Wa dini nianze kukwambia eti ukitembea na mademu wengi unapoteza nyota, nyota yako inafifia. Sio nyota, wanashindwa kusema tu kweli. Mimi sio, yaani ukitembea na mademu wengi, time yako ambayo unaitumia muda wote ni kutaka kuwafeed wanawake, ni kutaka kuwamudu wanawake. Kwa huo muda wa kuanza kufikiria kazi unakuwa ni mdogo, capacity yako inakuwa ina low power ya kufikiria kuhusu kazi. Kaka, wewe huoni Vidola ametulia kwa mshikaji pale kiredio anakula good time kwa sababu pesa ipo. Akiondoka anauliza kwa nini naondoka. Huoni Mr. Leonardo anamtuliza mamkali, anamwambia poa, pesa ipo, tutafanya kazi. Ni mwanamke mwenye akili, anamshauri mshikaji muda wote kwamba tufanye plan B, tufanye plan A. Sasa unataka mwanamke wa kumtunza wewe? Wewe ni kituo cha watoto yatima, fungua basi kituo cha watoto yatima, wewe unawalea basi. Mimi nakuwa na hasira. We ni kijana, sio umeoa. Demo atakiwi kukuendesha. Kama unaishi na mpenzi, azingatie misingi yako ya kazi, kwa sababu hujamuoa. Na hata kama ni mpenzi ambaye anajua misingi yako ya kazi ya kuheshimu, aheshimu na muda wako. Mbona kuwa zuzu we dogo wewe? Kwanza ngoja nije nikugonge hata viganja hapo kwanza, ndio ukae akili ikae sawa. Wanaume wote inabidi tufanye kazi, sio leo, sio jana, sio kesho. Wao ni wazee wanahimiza. Madem sio mchongo kaka. Wewe tafuta demu wa kutuliza kidumu chako hicho, kitulie, chapa msipa, akushauri maisha, ukirudi nyumbani urelax, yani hata kama unaishi naye hujaoa. Atulize akili, sio kinafika nyumbani kinaanza vya kukufokea. Fanya kazi aisee blaza. Achana na mapenzi, achana na kutaka wanawake wa ovyo ovyo hawa. Sio nuksi hamna, ni vile kwa sababu wewe muda mwingi unatumia kwa feed yao.